Ni ndani tena ya Motomoto Live TV, karibuni. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili kabisa wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia Motomoto Live TV. Bwana, habari ambazo tulizokuwa nazo ndani ya Motomoto Live TV ni kuhusiana na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee imeonekana kwamba akitoka na mtoto wake rasmi, na nikiongea kuhusiana kwamba ametoka ni kwamba kuna yale mambo kutoka labda kwenda shopping, sometimes kwenda sehemu mbalimbali zile ambazo zinakuwa wamezipanga au kwenda. Kitu kama hiko kimeonekana kwamba ni kitu ambacho ni cha tofauti na tamaduni zetu za Kiafrika, kama tunavyojua kwamba mtoto afikishapo siku 40 ndo anaweza kutoka nje, ndo anaweza kuliona jua, pengine hata ndo anaweza kushikwa na watu wengine. Lakini hiki kitu kimeonekana ni tofauti kidogo na tamaduni zetu hizi za Kiafrika. Na pia imesemekana kwamba watu wengi walishangaa kuona lile bodi la Vanessa Mdee, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mama kama mama akiwa kwenye uzazi, kuna changes lazima atakuwa anazipata katika mwili wake, kama vile mwili kutanuka kidogo, pengine kuongezeka tumbo lile kuongezeka kidogo, lakini kitu ambacho kimeonekana tofauti kidogo kwa Vanessa Mdee, Vanessa Mdee ameonekana akiwa vile vile na umbo lake lile ambalo alikuwa nalo kwa mara ya kwanza. Na pia tumeweza kuona kwamba sehemu ambayo imeweza kutanuka kidogo ni sehemu ya kifua chake. Hiyo ni kawaida kama tunavyojua kwamba mama mzazi kama mzazi lazima sehemu kidogo ya kifua iweze kutanuka kwa sababu ya maziwa ya mtoto. Kitu kama hiko kwa kweli kimeweza kuwafurahisha wengi kuona kwa muonekano wa lile bodi la Vanessa Mdee. Ila kuhusiana na sura ya mtoto wa Vanessa Mdee, hatukuweza kuonyeshwa sura rasmi ya mtoto wa Vanessa Mdee kutokana na sababu zao pengine ambazo wamekuwa wamejipangia wenyewe wazazi, lakini sura ambayo wanajua halisi ya watoto ni wao wenyewe wazazi. Ilionekana akiposti sehemu za mtoto za miguu, mara posti mikono ya mtoto, saa ingine hata posti kichwa cha mtoto sehemu ya nyuma. Na kitu kama hiki tuliona hata kipindi cha nyuma kwa baba mtoto, sometimes alikuwa anaposti kichwa, saa ingine mguu, saa ingine vidole vya mtoto. Na hii sasa hivi tumeona kwamba imekuwa ni tamaduni kwa wasanii wetu hawataki au pengine hawajapenda kuonyesha direct watoto wao sura, na imekuwa kama swaga fulani hivi kuonyesha mikono, vidole au miguu au sehemu ya nyuma ya kichwa cha mtoto. Pengine ndio imeweza kuwa kitu tofauti kidogo kwa wasanii wetu wa sasa hivi wa teknolojia ya sasa. Tafadhali usisahau kusubscribe, like, comment ili kabisa uwe wa kwanza kupata habari kama hizi ambazo tutakuwa tunaziachia kila punde ndani ya Motomoto Live TV. Asanteni.